Bwana. Mwambie Yesu wastahili, wastahili Bwana. Kanisa mwambie wastahili Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwako. Wastahili, wastahili Bwana, wewe ni wa rehema Bwana, wewe wa rehema. Oh, kwako. Mwite Bwana, mwambie unastahili. Jehova. Oh. Ah. Wamama mwambieni Yesu wastahili. Vijana mwambie Yesu wastahili. Oh. Wazee. Oh. Wastahili Baba. Haleluya. Ah. Mwambie Bwana wastahili. Yesu wastahili Baba. Oh, wastahili Bwana. Asotoro baraka. Makedoa. Oh, Bwana. Wastahili Baba. Kupokea utukufu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Kwa kanisa wastahili. Kanisa Yesu anastahili. Mtu amwalike Yesu ndani ya moyo wake. Mwambie Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Yeye ni mwema kwa yeyote anayemwita. Wastahili Baba.
Anashuka. Aliwaambia Waisraeli, nitaondoa mioyo migumu kama mawe ndani yenu, nitaweka moyo wa nyama, moyo wa kutii. Sema na kwa moyo. Umwitapo anashuka. Anatafuta moyo ambao utamwita, anatafuta moyo ambao utamwita yeye. Ukimwita anashuka. Sema na kwa moyo. Hey, hey, hey. Na kuabudu wewe. Na kuabudu. Nikuitapo. Sema na kuabudu. Sema na kuabudu. Hey. Nikuitapo. Yesu wangu. Hey. Sema Yesu na kuabudu. Haleluya. Sema Bwana na kuabudu. Ni furaha iliyoje kumwabudu Bwana. Kama niko na nguvu, mimi siko kaburini vile wachawi walikuwa wanataka. Oh, ni furaha iliyoje. Sema na kuabudu. Haleluya. Nafsi yangu ya kuabudu Bwana. Oh. Na moyo wangu. Oh. Nikuitapo moyoni mwangu. Haleluya. Sema na kwa moyo. Haleluya. Mtu aanze kumwabudu Bwana. Mtu aanze kumlilia Bwana. Ninasikia uwepo wa Mungu ukiwa mwingi. Yesu yuko hapa. Mtu abondeke kwa Bwana. Si moyo mmoja tu ubondeke kwa Bwana. Si moyo wa mtu ubondeke kwa Bwana jamani. Yesu, uwepo wa Bwana uko mwingi zaidi. Yesu yuko hapa. Imba na kwa moyo. Wewe unatenda. Wewe wakumbuka. Ninapokuita. Sema na kwa moyo. Ni huyu Mungu aliyetuumba mbingu na nchi. Tunapomwabudu anashuka. Tunapomwita huwa anashuka. Tuite Mungu, si mtu aite Mungu jamani. Tubondeke mbele za Roho wa Bwana. Tuambie nafsi yako ibondeke mbele za Bwana. Sema na kwa moyo. Mtu ambie moyo wake ubondeke kwa Bwana. Ongelesha moyo wako, ongelesha moyo wako. Mama, ongelesha moyo wako. Ongelesha moyo wako ubondeke mbele za Bwana. Tunapomwabudu anashuka.
Kueleza ametenda maajabu Yesu. Umetenda Yesu, umetenda Bwana, kweli umetenda. Haleluya, sema ametenda. Oh, siwezi kuelezea mimi Bwana uponyaji wako Baba, umetenda Jehova. Oh, sema ametenda. Hebu kumbuka vile Bwana amekutendea. Amekuwa mwaminifu, amekupa uponyaji, ametubariki na biashara, ametubariki na kazi nzuri, lakini tumemlipa ubaya, tumemlipa Yesu mbaya, tumemlipa chuki. Umetenda. Tazama vile Bwana ametenda. Ametendea kanisa la Friends of Jesus mambo makubwa. Korona ilikuwa hapa ikaondoka, magonjwa sugu yaliondoka, utasa uliondoka, lakini tumemlipa Bwana. Umetenda, umetenda maajabu. Mwambie Yesu, ninakutambua. Anza kulilia Bwana. Tunapoimba huo wimbo, endelea kulilia Bwana sasa. Wakati waimbaji wanaimba huo wimbo, wakati tunaendelea kumsifu Bwana, sema ametenda. Kanisa, endelea kumlilia Bwana. Ambia Bwana niko mbele zako. Ambia Yesu niko mbele zako kweli. Ambia Yesu nimetambua moyo wangu. Moyo wangu nakuhitaji. Moyo wangu nakuhitaji Yesu. Moyo wangu nakuhitaji Bwana. Moyo wangu Yesu nakuhitaji. Moyo wangu nakuhitaji. Wakati tunaendelea kuimba huo wimbo, mtu mwambie Bwana, moyo wangu nakuhitaji. Mwambie Bwana niko mbele zako. Moyo wangu nakuhitaji zaidi. Mwambie Yesu niumbie moyo mpya. Daudi akamwambia Mungu. Daudi alipotambua kwamba amemkosea Bwana na akaletewa ujumbe kwamba you deserve to die, you deserve death. Alipoambiwa dhambi ambayo umetenda unahitajika kifo, Daudi alimulilia Bwana, alimwambia Bwana, nimetambua nimetenda dhambi, nimetambua kwamba nimekukosea Bwana wa mabwana. Akamwambia Bwana, nataka Bwana, naomba tu Bwana, ninajua wewe ni Mungu wa rehema, ninajua kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Akamwambia Bwana, usimwondoe roho wako ndani yangu. Daudi alitambua kwamba wakati roho wa Bwana akiondoka, mimi nitakuwa nimeangamia. Akamwambia Bwana, usiondoe roho wako ndani yangu. Kanisa, simwambie Bwana akuregeshee connection yake tena. Huenda roho wa Bwana aliondoka miaka 2 iliyopita ndani yako, ukabaki tu ukiona kwamba wewe uko na roho, na kumbe roho alienda. Simwambie Bwana, leo nimekuja turudiane. Tumekuwa katika siku 7 tukimulilia Bwana, tumeharibia Bwana Yesu jina. Sisi ambao tuliumbwa tuwe chumvi ya dunia, tumeweza kuwa hakika watu ambao tumesababisha jina la Bwana lidharauliwe. Katika kuongea kwetu tunaongea sumu, katika kuwaza tunawaza uchafu. Lakini asubuhi ya leo nimekuja na habari njema, ninakuambia kwamba huyu Bwana umwitapo huwa anashuka. Wakati unapoita Yesu anashuka, maana tayari yuko hapa. Simwambie Bwana niumbie moyo mpya.
Simwambie Bwana, nimekuja siku ya leo, nimekataa moyo mgumu kama mawe. Simwambie Bwana, nimekataa moyo mgumu. Mwambie Bwana, nimeteseka, nimeteswa na maroho chafu ambaye alikamata usukani wa roho yangu. Mwambie Bwana, sio mimi nimekuwa nikioperate moyo wangu. Mwambie Yesu, moyo wangu ulikamatwa. Mwambie Yesu, leo nifungue. Wamama simumulilie Bwana, wamama simulilieni Bwana, wazee lilieni Bwana, ninawaomba. Wa vijana lilieni Bwana. Mwambie Bwana, nitakaze. Wakati unapoona unasengenya mtu, unaona kama wewe ndio unaongea. Nataka nikwambie sio wewe, ni kwa sababu moyo wako ulikamatwa na Roho wa Bwana akaondoka. Maandiko inasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, na hawezi akashia utukufu wake na miungu. Wakati tulikaribisha miungu ndani ya mioyo yetu, Roho wa Bwana aliondoka, tukabaki tukiwa tumebebwa na neema. Tutabebwa na neema mpaka lini? Wapendwa, nataka nikwambie, huwa neema inafika mahali inaisha. Neema ya Mungu inafikanga mahali inaisha. Wakati neema inaisha, nataka nikwambie kinachofuata ni kuangamia. Simwambie Bwana siku ya leo, nataka ukaweze kunirudia, nataka nikaweze kutembea na wewe. Mwambie Bwana, ninakubali kwamba jana sikuwa mzuri. Mwambie Yesu, nakubali kwamba jana nimekuwa wa masengenyo. Mwambie Bwana, ninakubali kwamba jana nimekuwa nimetawaliwa na chuki. Mwambie nimekumbuka kweli kwamba jana nimekuwa mtu wa kusengenya watu. Simwambie Bwana, nimetambua kwamba jana nilikuwa nachukia yule mama, nilikuwa nachukia yule mzee. Mwambie Bwana, kweli Yesu, jana nilikuwa nachukia yule dada, lakini leo nimekuja Bwana. Tazama nimekwambia, umwitapo Bwana huwa anashuka. Si tumeimba vizuri, tumeimba kabisa, tumesikia Roho Bwana akisema hakika tumwitapo huwa anashuka. Na ndio maana tunamwabudu, maana tumwitapo huwa anashuka. Simuite, ukimwita anashuka, ukimwita Yesu anashuka. Anasema katikati ya uwepo watoto wangu nitashuka. Anasema katikati ya sifa za watoto wangu nitashuka, nitatenda mema. Mwambie Bwana siku ya leo niko mbele zako. Mwambie wewe ndiyo maji ya uzima. Mwambie Yesu akuoshe moyo wako. Tazama, Yesu ndiye maji safi. Yeye ndiye maji safi inayoosha mioyo. Yeye ndiye maji safi. Haijalishi moyo wako kwa namna gani. Nataka nikukumbushe story moja iko katika kitabu cha Isaya chapter 1 na kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko inasema kwamba Mungu akaita taifa la Israeli akawaambia kwamba enyi Israeli, mumenitenda dhambi, mumechafuka mioyo yenu, mioyo yenu imechafuka kabisa. Akawaambia mioyo yenu imejaa dhambi, munatembea na madoadoa mekundu. Lakini akawaambia hivi, tazama, akasema kwamba akawaambia, simuje tusemezane. Mungu akamwambia Israeli, ewe Israeli, njoo mwanangu, njoo tukaweze kusemezana. Akamwambia haijalishi dhambi zako zinatoshana, haijalishi dhambi zako zinatoshana namna gani. Akamwambia niko tayari kukusamehe umenitenda dhambi, iwapo utakubali kwamba moyo wako umejaa vituko. Akamwambia niko tayari kukutakaza. Akamwambia nitakutakaza moyo wako, utakuwa mweupe kama theluji ya kule milimani. Nani atamwambia Bwana asubuhi ya leo? Jamani, usiombe na sauti ya chini, mulilie Bwana. Maandiko inasema kwamba wakati Yesu alikuwa huko duniani alikuwa anamulilia Bwana kwa sauti ya juu sana, na maandiko inasema naye Mungu alikuwa anasikia kilio chake. Sijui kama unasikia kuambia hivi, maandiko inasema wakati Yesu alikuwa duniani alipokuwa naomba, maandiko inatuambia alikuwa naomba kwa sauti ya juu sana, naye Bwana Mungu wa mbinguni, Baba Yesu alikuwa anasikia maombi yake na alikuwa anamjibu. Na tunajua kwamba sisi tunafuata nyayo za Yesu. Ni nani atapaza sauti akimlilia Bwana? Ninakataa kukaa maisha ya dhambi, nakataa kukaa maisha ya mateso, nakataa kukaa maisha ya kuteseka. Ni nani atapaza sauti yake amwambie Bwana Mungu nirehemu siku ya leo, au sijihukumu? Najua huenda kuna sauti inaongea sahihi katika masikio yako, huenda kuna sauti inakuongelesha inakwambia ni kwamba uko na dhambi mingi sana na huwezi ukasamehewa. Mimi nakuletea ujumbe wa Bwana. Maandiko inasema kwamba hata kama dhambi zenu ziko nyekundu kama bendera, maandiko inasema kwamba nitawatavika, nitawaondolea mioyo migumu, mioyo migumu kama jiwe.
Na nitawapa mioyo safi, mioyo ya nyama, mioyo ambayo inatii. Mungu akasema wakati huo nitakapowapa hiyo mioyo, wakiniomba nitakuwa nasikia maombi yao, wakiniita nitakuwa nasikia maombi yao. Ukipewa moyo safi, utakuwa ukiita Bwana anashuka. The reason ambayo unakuta kwamba unaita Bwana na ashuki ni kwa sababu umebeba moyo mgumu kama jiwe. Ukiona hausikii, ukiambiwa hausikii. Lakini leo nataka nikwambie kuna nafasi ya Bwana ameshuka, anasema kwamba ni nani atakayefungua moyo wake? Ninakumbuka vizuri katika Ezekieli 36 aya 26, Mungu anamwambia Ezekieli kwamba wale ambao nitawapa hiyo mioyo safi wakiniita nitaitika. Lakini hapo chini maandiko yanasema, Mungu anasema hivi, na wale ambao watakataa kunisikia, wakiendelea kutembea na machukizo yao, wakiendelea kutembea na dhambi zao, Mungu anasema sitaondoka bila kuadhibu. Simwambie Bwana, mimi sitaki kuadhibiwa, nataka moyo safi, nataka moyo mpya. Usingoje mpaka uharibiwe, usingoje mpaka neema ishe. Mungu amekubeba kwa hiyo neema, ukiwa mwenye dhambi, ukiwa mtu wa kuongea hilo nataka. Lakini siku ya leo mwana wa Mungu, nataka nikwambie, huyo Mungu yuko hapa. Basi muoneke mbele za Bwana. Wacha kusikia hiyo tunakwambia ati uko dhambi mingi. Mungu amekuja kusamehe. Ai, atakayefungulia moyo wake asubuhi ya leo kanisa naona Bwana akitubariki. Bwana anatupenda, ndio maana anataka akaweze kutuponya. Mungu anataka tubariki. Mungu anataka tubariki. Ndio maana amekuja kutuambia tujitakaze jameni, tujitakaze jameni. Si mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nimeongea maneno mengi juu ya watumishi wa Mungu. Mwambie Bwana sikujua kwamba kumbe watumishi wa Mungu sio wa kuongelea. Mwambie Bwana nimetubu, nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nimeongelea watumishi wa Mungu. Si mwambie Bwana nimesengenya wa mama. Mwambie Bwana mimi nimesengenya wazee. Nimesengenya vijana. Nimesengenya majirani. Na mimi ni mtu nimeokoka. Nimefanya jina lako nikaweze kutukanwa. Mwambie Yesu nimefanya jina lako nikaweze kutukanwa. Mwambie Yesu sijafanya jina lako liheshimiwe. Na ili yale uliniambia mimi ni chumvi ya dunia. Si mwambie Bwana siku ya leo akuregeshee ladha yake. Si mwambie Bwana mpendwa. Mwambie Bwana akuregeshee ladha yake. Si mwambie Bwana, si upase sauti, nani atapaza sauti jameni? Maandiko yanasema unaposikia neno la Bwana usiinamishe moyo wako. Ni nani atainua mikono yake juu akimwambia Bwana mimi na surrender, akimwambia Bwana I surrender, I surrender before your presence my Father, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender. Simwambie Bwana mimi nasalimika mbele zako. Mwambie Bwana nasalimisha moyo wangu, najisalimisha mbele zako. Oh Jehovah, I worship you my Father, we worship you my Father. Mwambie Bwana nimechoka, mwambie Bwana nimechoka, nimechoka na haya maisha ya mateso. Mwambie Bwana niondolee mapepo. Si mwambie Bwana nimekataa haya mapepo. Mwambie Bwana niondolee. Kanisa paza sauti. Mwambie Bwana niondolee. Oh.
Niondolee maisha magumu kwa njia zangu, maana wewe ndiye mfalme, wewe ndiye kimbilio katika kila hali.
Kanisa, ukamlilie Yesu, ukamlilie Yesu. Mwambie Bwana umeisahau kazi yake. Mwambie haujakuwa mwaminifu kwa lile jambo amekutuma ukalitende. Tusiwe na kiburi hata kidogo. Wacha tukamwambie Bwana tumekuwa wavivu katika kufanya kazi yake, tumekuwa wavivu katika kumtii. Wacha kila mmoja akaona udhaifu wake, akaone unyonge wake, akamlilie Bwana, akamwambie Bwana, Bwana usiniadhibu kwa sababu ya uovu wangu. Mwambie Bwana usiniache kwa sababu ya dhambi zangu. Mwambie Bwana ninatubu dhambi zangu. Mwambie Bwana ninaomba msamaha. Mwambie Bwana mimi ni wako. Mwambie Bwana usiniache peke yangu siwezi. Mlilie Bwana. Mwambie Bwana mimi peke yangu siwezi. Mwambie Yesu siwezi. Mwambie Yesu niinue. Mwambie Yesu nijaze na nguvu zako. Ninahisi uwepo wa Jehova mahali hapa. Yeyote ambaye anamlilia Bwana akiwa ameamini, Akiwa kwamba ndani ya moyo wake anatamani kuponywa. Ninaona mtu anaponywa, ninaona mtu anaponywa kwa nyumba hii kwa sababu tu ya kutubu, akimaanisha sababu ya kumwambia Bwana, ni kweli sijakuwa mwaminifu kwako, ni kweli sijakuwa mwema kwako. Ni nani ambaye atamwambia Bwana? Ni nani ambaye atamwimbia Bwana? Ni nani atasema kwake Yesu ya kwamba mimi nimekuwa nikiharibu kazi yako? Kumbukeni siku moja wakati Paulo alikuwa anaenda Dameski, alienda akakutana na Yesu, nazo nguvu zake Yesu zikamwangusha chini. Hey, alipokuwa chini akaitwa, ameitwa Sauli, Sauli, naye akajibu, ni nani wewe Bwana? Naye Yesu akamwambia, ni kwa nini ama ni mimi Yesu ambaye umutesaye? Ni nani ambaye anajihisi ndani yake amekuwa akitesa Yesu wakati ambapo amekuwa akivunja watu moyo, wakati ambapo amekuwa akirudisha watu nyuma, wakati ambapo amekuwa anafanya vituko kwa nyumba ya Mungu, wakati wokovu unatukanwa sababu yake. Ni nani atamwambia Bwana, basi nisamehe, basi nisamehe? Ni nani ambaye atasikia jina lake likiitwa kama vile Sauli, Sauli? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini wanitesa? Oh my God, oh my Redeemer, Yesu mwana wa Mungu, tusamehe, tusamehe. Tunakataa kufungwa na mapepo ambayo huwa inafunga makanisa yasikue. Tumekataa kulimitiwa, tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. Hatutawekewa vizuizi ya kwamba tusipite hapa. Makanisa ya Likoni inapofika hapa yanazuiliwa kupita. Yesu mwana wa Mungu, sisi tutavuka huo mpaka, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Tutavunja vunja hizo madhabahu za kuinuliwa na wakuu wa giza na wazee wa mji wa Likoni. Tunakataa. Likoni ni ya Yesu. Likoni itatawaliwa na Yesu. Likoni itatawaliwa na malaika. Likoni itatawaliwa na jeshi la mbinguni. Tunakataa mapepo ambayo hudhibiti Likoni. Tunakataa mapepo ambayo hunena umasikini Likoni. Tunakataa mapepo ambayo hunena magonjwa Likoni. Hey, ninafunga kila chemist ambayo ilifunguliwa kwa ajili ya mapepo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, tunakataa madhabahu za umasikini ambazo hutawala Likoni hii. Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata nguvu za giza, ninakamata uchawi, ninakamata madhabahu za kuinuliwa kinyume na makanisa, ninakamata maroho zinazoinuliwa kinyume na makanisa katika mji wa Likoni. Wachawi mahali ambapo mnasimama ili ya kwamba muweze kuoperate Mombasa hii, hamutaioperate tena kwa jina la Yesu. Ninapanda juu ya mnara nitazame Mombasa yote, nitabirie habari njema ya kwamba hatutatawaliwa na wachawi, hatutatawaliwa na waganga, hatutatawaliwa na manabii wa uongo, hatutatawaliwa na maroho za umalaya. Kwa jina la Yesu Kristo, maroho za kuvunja ndoa, maroho za kuharibu vijana, maroho za kuzimu, hey, maroho za magonjwa, maroho za wazimu toka, magonjwa yote toka, magonjwa ya moyo toka, magonjwa ya ukimwi toka, kila ugonjwa uondoke, kila laana iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, tumuite Bwana, atatuitika, atatuitika. Tumuite Bwana, tumwambie tumekataa kuzuiliwa. Mwambie Bwana, Praise of Jesus haitazuiliwa, haitazuiliwa na waganga, haitazuiliwa na wachawi, haitazuiliwa na laana, haitazuiliwa kwa jina la Yesu, haitazuiliwa, haitazuiliwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akashuke, mwambie Bwana ashuke, mwambie atawale Likoni, mwambie adhibitike Likoni kwa jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya umasikini, kataa kulemazwa, kataa hapo umefungwa, umefungwa kwa biashara ndogo, biashara ambayo haileti faida, umefunganishwa hapo na wachawi, ukae hapo miaka 10. Kataa, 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 kataa biashara isiyoleta faida, kataa kazi isiyoleta faida, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa in the mighty name of Jesus. Kataa kilio katika maisha yako, kataa, kataa, kataa.
Yako, maroho za kuzuilia kanisa isonge mbele, maroho za kutoa watu kwenye nyumba ya Mungu, maroho za kuzuilia watu kuomba, maroho za kuzuilia watu kutoa, maroho za kuzuilia, maroho za kuzuilia watu kumwabudu Jehova, maroho za kuzuilia watu kumchezea Bwana, maroho za kuzuilia watu kumakinika na neno lako Jehova. Tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa katika yale malango. Ninatuma moto, ninatuma moto, niking'oa uchawi wote, ibada za giza, madhabahu za Tanzania, madhabahu za Somalia, madhabahu za Uganda, madhabahu za Kongo, madhabahu za Mombasa hazitajengwa kwenye malango. Tunakataa maroho za uwete haitajengwa. Tumekataa kuunganika na uwete wa madhabahu za malangoni kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa hiyo laana, tunakataa, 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 tunakataa kuumizwa, tunakataa, tunakataa miungu ya Pemba, tunakataa miungu ya Zanzibar, tunakataa miungu ya Dar es Salaam, tunakataa miungu ya Wasomali, tunakataa miungu ya Waarabu, tunakataa miungu ya Wadigo, tunakataa miungu ya Wakikuyu, tunakataa miungu ya Wajaluo, tunakataa miungu ya Wakamba, tunakataa miungu ya Wakisii, tunakataa miungu ya Masai, tunakataa miungu yote, tunaikataa, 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 tunaikataa. Ni Jehova pekee ataabudiwa, ni Jehova pekee, ni Muumba mbingu na nchi pekee, ndiye ataabudiwa, ndiye ataabudiwa, ndiye ataabudiwa, ndiye ataabudiwa, ndiye atainuliwa. Tunakataa magonjwa, madhabahu zilizoinuliwa za magonjwa, madhabahu za kupiga watoto wetu, madhabahu za kupiga ndoa, madhabahu za kupiga huduma, madhabahu za kupiga biashara, tunazikataa na kuwake moto likoni yote, na kuwake moto, na kuwake moto. Maroho za kuzuia huduma zisonge mbele, waka moto, toka kwenye malango, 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 toka kwenye malango ya nyumba ya Mungu, toka kwenye malango, toka kwenye malango ya biashara, toka kwenye malango, toka kwenye malango, toka mapepo, toka majini, toka laana, toka uchawi. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Mfalme Yesu, mwite Jehova, mwambie aliyeumba mbingu na nchi ashuke, apiganie maisha yako, apiganie huduma yako, apiganie. Yesu mwana wa Mungu, Yesu kimbilio la ajabu. Mapepo yatazuia watu kuja kwa nyumba ya Mungu tena. Tunakataa hizi viti na zijae, nasema na zijae, na zijae, na zijae, hizi viti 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 na zijae. Oh my God, oh my Redeemer, I worship you, Father, I worship you, Redeemer. Kanisa la Yesu Kristo, we worship you, Lord. We worship you, King of Kings. We worship you, God of Glory. We worship you, our Savior. We worship you, our Maker. We worship you, our Redeemer. We worship you, Jehovah. We worship you, King of Kings. We worship you, God of Glory, in the mighty name of Jesus. Oh Lord, we destroy all the altars that are raised against this ministry. We bring them down in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Oh my Savior, I know how powerful you are. I know how mighty you are. Oh my Lord, you have said that the gates of hell shall not prevail against your church that is built upon the Lord. My Father, may you fight today each and every gate of hell. May you break it down in the mighty name of Jesus. Any gate that is raised against the church of Jesus Christ. Oh my Father, may you rise up right now.
How powerful you are, our Savior. How powerful you are. My God, I have seen you healing HIV. I have seen you healing Corona. I have seen you healing tumor. I have seen you, Lord, my Father, oh my God, doing wonders and miracles in this ministry. My Father, may you rise today. May you rise right now to fight our enemies, to fight their witches, to fight them, O Lord. My Father, whichever altar they build in those gates, oh my Redeemer, we destroy tonight, today, in the mighty name of Jesus. My Redeemer, may you help each and every person here who is not able to pray. May you assist them, Father. May you raise them, oh Lord, those who are downtrodden. My Father, my Redeemer, my God, my Maker, I am pleading with you, Lord. My Father, may you stand with this woman. May you stand with this man. May you bless us this day, oh God. May you ashame our enemies in the mighty name of Jesus. Jesus, Jesus, we worship you. Jesus, we glorify thy holy name. Jesus, how powerful you are. Jesus, we worship you. Jesus, we glorify thy holy name. How powerful you are, my Savior. You are a mighty King. You are a mighty God. We worship you, Savior. We worship you, Redeemer. We worship you, our Maker. Tulia kidogo mbele za Roho wa Mungu. Nizimie FM. Taka utulie kidogo tu, bado ukiwa katika Roho. Kuna mambo kama kanisa tusipoinuka na tupigane, wachawi huwa wanafanya ibada asubuhi, wanafanya ibada usiku, wanafanya ibada kila wakati. Hawa watu hugharamika, hawa watu hufua nguo zao watembee usiku. Hawa watu siku moja 2017 kuna mvua kubwa mno ilinyesha kama saa 5 tukiwa hapa. Sitawaisahau na hiyo mvua. Ilikuwa ni mvua hivyo inaweza kukuzuilia kupumua. Na wakati ilikuwa inanyesha hivyo, huyu Beti mama Sara aliweza, mtoto wake Sara aliweza kukazwa na mkonjo na akaweza kutoka na mtoto wake pale. Mvua imenyesha ya kutisha. Alikuta mchawi yuko hapo akipanda madawa zake. Wachawi wanalipanga gharama. Mvua kubwa ikinyesha, anafanya ibada zake. Kama hayo maroho alikuwa labda ni ujanja wa shetani aite mtu nje ili aingie na yale maroho. Ninataka kanisa tuweze turudi katika hiyo hiyo siku.
By faith turudi, nimekuelezea kulikuwa na mvua kubwa mno, kiwango hata nilikuwa naongea na hizi microphone na hazikuwa zasikika, kwa sababu haya ndio madhabahu hujengwa kwenye malango. Siku ingine pia watoto wangu walitoka wakakuta mchawi na vitambara zake, hata wakasema hata huyo pastor wenu tunaweza kumpiga sijui kumuua, wakifanya bado ibada, ili watu wakitoka kanisani wakanyanga zile madhabahu walemewe, walemazwe kurudi kwa kanisa. Kanisa hili linafaa kuwa na watu 50,000 kwa leo hii, maana mimi nawatumikia katika kujituma na katika kugharamika na katika kuhatarisha. Niliombea dada yetu Cynthia corona nikiwa mimi sina barakoa, sababu ya imani, kuhatarisha. Niliombea babake Muli bila barakoa ICU kwa sababu ya imani, kuhatarisha. Lazima tuamuke tupigane vita. Huenda kuna mtu alikanyanga madhabahu pale. Huenda kuna mtu aliokota mashilingi za wachawi za kuongea umaskini, akazikuta pale, akaokota, akaingia huku ndani. Nasikia Roho wa Mungu akiniongoza tupigane vita kali. Hizi viti zinafaa kuwa zimejaa. Naomba kidogo tu hapa tufanye kitu. Hebu nyinyi mlio pande hii, mtarudi baadaye. Hebu rudini pande hii. Na nyinyi kidogo mko hapa, viti zenu ni zipi? Kila mtu ashike kiti chake. Yes, vijaya ndio huyu. Hakikisha hakuna kiti hakina mtu. Ikijaa ni sawa. Na mjaze mpaka zile ziko kule, zile za chuma zile huwa najenga. Mtoto mdogo sana asiketi chini, pasimame mtu mzima. Zikijaa sana sawa, mtarudi pande hii, lakini hizi ziko hapa. Wazee kadhaa, leteni hizo viti zote, hata mzilete hapa, zitarudi tu, tutafanya kitu hapa, maana mchezo wa mapepo lazima ukome. Wakifanya ibada tutafanya, na usiwe umesimama ukiwa umekosa kiti. Pande hii kubaki tu mtu ambaye amekosa kiti pande hii. Usiwe umesimama hapa na hauna kiti. Si kwamba lazima wote tuwe hapa, bora kusiwe kuna kiti huku imebaki bila mtu. So leta hata zile viti na pale nyuma, hata kama zimezeeka. Hiyo ni ya kuleta hapa, maana hapo kuna mbili hizo mnatoshea. Leta hii, haina mtu. Nyinyi mko wawili hapo, hapo pawe viti mbili. Leta hii huko. In the mighty name of Jesus. Zimeisha. Ninataka muone kazi ile shetani amefanya. Hawa ni watu wanafaa kuwa kwa nyumba ya Mungu. Hizi viti Hii inafaa kuwa imejaa hivi, hapa pakiwa pamejaa hivyo. Hawezi ukaniambia hakuna mkono wa mganga, hakuna mkono wa pepo. Hawezi ukaniambia hivyo. Likoni hii imejaa watu. Kanisa hili lina watu wengi. Ninataka vita tutakuja hapa. Hizi viti viko na wenyewe, tunapigania hawa watu. Praise Jesus.
Amen.
Tukiambia wachawi na madawa walizomwaga pale katika yale malango waachilie hii huduma. Huduma na makanisa ya Likoni na makanisa mengi inakamatangwa isisonge mbele. Hawa ni watu wanahitaji uponyaji. Hawa ni watu ambao wamefungwa manyumbani mwao. Wengine sijui ni nauli hana na nauli inakosekananga tu Saturday, ndio kesho asije kanisani. Wengine amekamatwa hivi hivi tu. Hapa hivi ni kuonyeshana nini? Ni kuonyeshana hapa kuna maroho ziko hapa za kuzuia watu wakae hizi viti. Praise Jesus. Tunarudi tarehe hiyo. Kuna ndoto nilikuwa sina time ya kuiongelelea, niliyokuwa nimeiota usiku wa kuamkia hiyo, na ikawa tafsiri ni hiyo. Nikaona mtoto mmoja amekazwa na mkojo sana, na alipotoka kujisaidia akavamiwa na jeshi kubwa la watu waliokuwa na mapanga, na wakaja wakasimama hapa mlangoni, wakafunganisha mtu na curtain ya mlango. Tunataka turudi katika hiyo siku by faith. Na siku zote ambazo wachawi wamekuja wakazunguka hili jengo ama wakafanya chochote, tunamuita Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeponya korona tumuite, Mungu aliyeponya utasa kwa nyumba hii tumuite, atatuitika. Ninamuona akituitika leo.
Amen.
Sio waganga walio na nguvu kuliko Yesu wetu aliyenifufua, sio wachawi walio na nguvu kuliko Yesu wetu ambaye ametenda makuu. Let us raise our faith. Let us raise our faith. Kwa sababu mapepo ni viumbe ambavyo huwa havionekani kwa macho ya nyama. Hata zikiwa zimejaa huku, hata kukiwa huku kumejaa wachawi, mapepo havionekani, maroho chafu havionekani kwa macho ya nyama. Zinasimama kule malangoni, zikuzuilie kuja kanisani, zikuzuilie kuomba, zikuzuilie kutafuta uso wa Mungu. Zingine zimejaa huku ili zipige kazi ya Mungu. Tukatae kulimitiwa. Wewe katika maisha yako personal, kataa kulimitiwa. Eti leo hii unahangaika kushibisha tumbo yako na familia yako, alafu pia in 10 years to come eti bado uwe ni hivyo. Hata uwe na shilingi 500 leo hii, unafaa miaka 10 na ukuja uwe na magari na manyumba zako. Praise Jesus.
Amen.
Kwa sababu zina nguvu, uende Kongowea ununue mandizi na uje uuze na upate 300 faida. Praise Jesus.
Amen.
Na kesho ununue hata kama ni ya 600 na upate faida ya 400. Miaka 10, hata kama utasaidiwa leo na mtu na shilingi 500, miaka 10 unafaa uwe unaishi kwako. Kataa kuwa leo maisha ni yale unaishi, na miaka inayokuja eti ni hayo hayo maisha. Ni kuonyesha anga yako imejaa maadui. Tusicheke na maadui, tusicheke hata kidogo, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu maskini haheshimiki. The Bible says even in Proverbs, hata watu wenu hawatakuheshimu ukiwa wewe ni maskini. Watu wengi hapa ni wa kuheshimiwa, lakini sababu ya hali gumu tunazozipitia, mimi naamini ni wa kuheshimika mataifa, but because of financial, that's why. Leo hii mtu ambaye hata Ni kahaba wa mjini ama ni mtu mbaya akiwa na pesa na avae hapa, mimi ni pasta, anunue hizi vyombo na kanisa lake linajaa. Linajaa. Jamaa mwingine mwimbaji na si mzuri, si mzuri, mwimbaji wa Kikuyu. Jumapili iliyopita alianzisha kanisa Nairobi. Sunday ya kwanza ilikuwa na watu 100. Sunday ya kwanza watu 100. Sababu ya pesa. Akaongea pana ujeuri, maana anaongea na ujeuri. Mtu asifikirie mimi nimekuja sababu ya pesa. Ni pesa niko nazo. Ile ni Prado, ni V8. Ile ni V8. Mimi sijakuja kutafuta magari. Ile ni V8 iko pale. Mimi najulikana. Ni wimbo wangu mmoja uko na 18 million views. Huyu ni mtu ambaye ameingia katika ukumbi wa kuhubiri, lakini sababu ana pesa. Mimi miaka 8 sijui kama tumefika 100 unless mpaka watoto wetu. Mtu sadi moja hivi kufungua mlango watu 100. Mapepo ambayo ya kuzuia watu waje kwa nyumba ya Mungu, mapepo ya kuzuilia sisi tupanuke, mapepo, uganga, uchawi, laana, ibada zote zilizofanywa usiku au mchana katika mchangani au baharini zitaporomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka muje hapa, na hapa ni uwanja wa vita. Ondoa hizi bagi za wamama, weka vizuri pale. Tuwadai hawa watu kwa jina la Yesu Kristo. Turudi katika ile siku tukamata mchawi yule. Ni hawa tu mnaona huko. Sifikirie alikuwa na watu wabaya. Uchawi wa Tanzania hautasimama. Kama tunatumikia Mungu wa kweli, hawa watu watakuja kanisani. Hizi kuta tutavunja, hizi tutavunja, pande ile tutavunja. Hatutalimitiwa na wachawi. Hapa ni uwanja wa vita, nimekuambia. Tumwambie Bwana tumekataa kuzuiliwa. Wakati wa Joshua walijituma na mapanga zao, walipigana. Wakati wa Amaleki na Musa nao waliweza kupigana vita. Joshua kule chini, naye Musa mlimani wakiwa na Hur na Aaron. Nasema ya kwamba wataachiliwa. Huyu ambaye amekamatwa ni ndugu yako, huyu ambaye amekamatwa huenda ni mzazi wako, huyu ambaye amekamatwa huenda ni mtoto wako, huyu ambaye amekamatwa huenda ni jirani yako. Lakini lazima tukatae, lazima tukatae kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, tunarudi mpaka nyuma, tunarudi nyuma ile kazi hatukufanya, ile vita hatukupigana siku ile mvua ilinyesha, tunarudi mpaka pale, tunashambulia hiyo jeshi la giza, tunashambulia maroho zilizomwagwa kwa nyumba ya Mungu. Tunakuja na mapanga, niliwaona na mapanga zao, tumekuja na mapanga. Hapa hakuna mzaha, hapa hakuna matani. Wataachilia, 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 wataachilia vijana waje kwa nyumba ya Mungu, wataachilia wazee, wataachilia wamama, wataachilia majirani, wataachilia watu walikoni, pawake moto kwa jina la Yesu Kristo. Hata watoto mkaombe, kila mmoja akatamke jambo. Yesu mwana wa Mungu, waachiliwe hawa wote, wakaachiliwe hawa, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe wote, achilieni wao, achilieni, achilieni kwa jina la Yesu Kristo, waachilie maroho katika anga, achilieni, waachilieni kwa jina la Yesu Kristo, waachilieni wote, waachilieni, waachilieni, waachilieni. Hey, nakamata uchawi. Hey, madhabahu za kuogopa kanisa, madhabahu za kulemaza huduma hii tunakamata leo. Malango za kuzimu hamna nguvu, madawa zile mlimwaga kule tunazing'oa leo, tunazing'oa kwa moto, tunazing'oa, tunazing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Achilieni watu hao wote, waachilieni kwa jina la Yesu, waachilieni kwa jina la Yesu. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka. Tunakataa kurogwa, tunakataa uchawi wao, tunakataa miungu yao. Yesu mwana wa Mungu, huku anga hii kujae moto, hii anga ijae moto, hii anga ijae moto, pande zote nne kujae moto, malangoni kujae moto, pawake moto, pawake moto, pawake moto. Tunakataa nguvu za giza. Achilieni watu wote, achilieni kila mmoja.
Achilieni intercessors, muko wapi? Intercessors muko wapi? Waombezi muko wapi? Majemadari wa vita muko wapi? Muko wapi? Lazima kanisa liachiliwe. Tumekataa kuvutwa nyuma kila mwaka, tumekataa kuregeshwa nyuma kila wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pawake moto. Tunakataa laana, tunakataa ibada za giza, tunatuma moto kwenye yale malango mahali madawa zilizikwa. Mchanga wake moto kwa jina la Yesu. Yesu mwana Mungu, tunashambulia nguvu za giza, tunashambulia wachawi, maroho za kutulemaza, maroho za kulemaza kanisa, maroho za kulemaza kanisa kimaombi. Waka moto, waka moto, nguvu za giza, nguvu za wachawi, muwake moto, kanisa lipate nguvu, kanisa liinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Achilieni fedha zetu, achilieni utajiri wetu, achilieni mali yetu, achilieni maisha yetu, achilieni nyumba zetu, achilieni mali zetu, achilieni kila kitu, achilieni matoleo, achilieni biashara kwa jina la Yesu. Mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana, ukamlilie Bwana, ukamlilie Bwana, ukamlilie Bwana. Nasema ukamlilie Bwana, ukamlilie Bwana. Tunakataa maroho kupokonya huduma hii nguvu zake. Achilieni hawa watu wote, muachilie wote, muachilie wote, muachilie wote, muachilie wote kwa jina la Yesu. Muachilie wote, muachilie wote. Tunakataa maroho za kuzimu. Yesu mwana Mungu, tunawaita madhabahuni, tunawaita hawa wote, tunawaita wote, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita wote, tunawaita wote. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa maroho za kupinga huduma hii kwa jina la Yesu. Tunakamata wachawi, tunakamata hizo miungu, tunakamata maroho hizo, toka kwa nyumba ya Mungu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Liachilieni kanisa, liachilieni kanisa, liachilieni kanisa, liachilieni kanisa, in the mighty name of Jesus. Liachilie kanisa la Yesu. Leo tunakataa maajenti wa shetani, hamutakaa hapa tena, hamutapata starehe hapa tena. Toka nguvu za giza, toka uchawi. Yesu mwana moto, natuma moto kwenye yale malango, ninakatakata hizo neti walizofunga kanisa nazo, navunja vunja, ninaharibu uganga, naharibu huo uchawi, naharibu hiyo laana kwa jina la Yesu. Yesu mwana Mungu, tenda miujiza, tenda mambo makuu, tenda mambo ya ajabu, tenda mambo makuu kwa nyumba hii. Onekana Baba, onekana. Tunakataa laana, tunakataa ibada za giza, tunakataa mateso, tunakataa maumivu, tunakataa vigumu, tunakataa kwa jina la Yesu. Yesu mwana Mungu, maisha yetu haitafungwa, maisha ya mama haitafungwa, maisha ya kijana haitafungwa, maisha ya mtumishi haitafungwa, hatutafungwa. Tumekataa, hakuna maagano, hakuna ibada ambayo itafaulu kinyume na kanisa, hakuna dhambi ambayo itasimama kinyume na kanisa. Tumekataa maroho za usherati, maroho za umalaya ambayo itakwamisha kanisa. Tumekataa, tumekataa umalaya wa kimwili, umalaya wa kiroho, tunaukataa hapa, tunaukataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa madhabahu za giza, tunakataa majini, tunakataa maroho chafu, tunakataa ibada za giza, tunakataa kufungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ombea maisha yako pia, kataa kufungwa, kataa kulimitiwa. Fungwa na nguvu za giza, hawatafungwa na habari za uongo, hawatafungwa na ubea kwa jina la Yesu. Yesu nawafungua, nawafungua minyororo, minyororo waliofungwa miguu yao, minyororo waliofungwa, minyororo waliofungwa miguu, nafungua, nafungua, nafungua huduma yangu, naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifungua, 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 ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwa huduma hii. Yesu mwana Mungu, ndoto zote za kuzimu za kuumiza huduma tunazikataa. Mandoto za shetani, mandoto za uongo hazitasimama. Sumu ya aina yote ambayo imepitia ndoto, ambayo imetupitia sauti za uongo, hazikataa, hazitafanya kazi hapa, hazitafanya kazi, hazitafanya kazi.
Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Ninatamka uponyaji leo, ninatamka uponyaji. Ambapo na nguvu za giza ninawaita leo, tokeni wachawi, toka kwenye malango, toka kwa jina la Yesu Kristo. Malango za kuzimu hamutaliweza, hamutaliweza. Malango za kuzimu tunawashambulia, tunawashambulia. Malango za giza tunawashambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The mighty name of
Jesus, we worship you and we glorify thy holy name. Wewe ni mfalme mwema na wewe ni mfalme mwaminifu, na wewe ni Jehova utendaye mema na utendaye makuu na miujiza. Giza iwake moto, kila ibada waliofanya malangoni ziwake moto. Tunakamata miungu zao, tunakamata miungu zao, tunakamata miungu zao, tunakamata miungu zao kwa jina la Yesu Kristo. Katika maeneo haya yote, katika maeneo haya ya hapa mlima, tunaitisha moto ukangamize, ukangamize ngome za kuzimu kwa jina la Yesu. Mibuyu tunakamata miti ya waganga, miti ya wachawi, tunakamata mahali wanakutana mikutano yao, pawake moto, pawake moto kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, you are powerful. Jesus, you are mighty. Jesus, you are glorious. Yesu mwana Mungu, hawa wote nimewaita madhabahuni, hawata huduma hii haitazuiliwa na ujanja wa shetani. Huduma hii haitatekwa nyara. Huduma hii haitaingia kwa nyumba hii. Hakuna maroho za umasikini kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Soda langu ugaule. Wataachia watu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme mwaminifu, huu ni moto ninatuma katika vichwa vya wachawi, waganga na manabii wote wa uongo, ya kwamba leo hapa hawatafaulu. Kila mmoja ingia katika maombi na usikauke, maana mapepo yakitoka yanatafutanga sehemu kame. Usije ukawa wewe ndio utakuwa sehemu kame. Kataa kuwa sehemu kame. Ukiwa umekauka ni hatari. Nasema ni hatari kuishi kwa nyumba ya Mungu ukiwa wewe umekauka tu. Hey. Nasema hawa wataachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni moto wake kwa vichwa vya wachawi popote mlipo. Hey, mliofanya ibada pale kwenye marango, ninyi ambao mnakujaga na sura za mapaka ama kuku. Huu ni moto ninatuma katika vichwa vya wachawi, waganga na manabii wote wa uongo, ya kwamba leo hapa hawatafaulu. Kila mmoja ingia katika maombi na usikauke, maana mapepo yakitoka yanatafutanga sehemu kame. Usije ukawa wewe ndio utakuwa sehemu kame. Kataa kuwa sehemu kame. Ukiwa umekauka ni hatari. Nasema ni hatari kuishi kwa nyumba ya Mungu ukiwa wewe umekauka tu. Hey. Nasema hawa wataachiwa kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni moto wake kwa vichwa vya wachawi popote mlipo. Hey, mliofanya ibada pale kwenye marango, ninyi ambao mnakujaga na sura za mapaka ama kuku ama mnyama mwingine wote wa kutambaa ama mdudu. Hey, hapa panawaka moto leo. Hii madhabahu inawaka moto. Leteni nyungu zenu zote, wachawi walikonie, waganga walikonie, leteni nyungu zenu, tunavuja vuja. Leo ni siku, ya kuvunja nyungu na uchawi, waganga wa kule bara na wachawi, manabii wa uongo. Leo ni ibada ya kubomoa miungu zote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hivyo ndivyo ninatangaza.
Wewe ndio mfalme.
Manabii wa uongo,
In the mighty name.
maunabii zenu za kuachia magonjwa na laana zinakoma leo. Utasa mtauchukua ni wenu, magonjwa ni yenu, saratani ni zenu, ukimwi ni wenu, unauchukua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapa panawaka moto, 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 hapa panawaka moto. Hey, jeshi la Mungu sasa tuingie kwenye vita sasa. Anzeni kushambulia hizo manyongo, anzeni kushambulia hizo manyoka. Hizi manyoka wamefika, wamefika wachawi, wamefika waganga, wamefika na nyungu zao, na zinaangamia zote. Nasema zinaangamia, wanaangamia. Maroho za umasikini zinaangamia, HIV and AIDS mnaangamia, utasa unaangamia, laana inaangamia, chuki zinaangamia, zinaangamia. Mtaachilia hawa watu, mtaachilia hizi vitu, mtaachilia. Nasema leo ni leo, leo ni leo. Wachawi, wachawi wa Mombasa, wachawi wa Digo, wote poromokeni. Poromoko wa kwanza, poromoko wa kwanza, waporomoke kikundi ya kwanza, kikundi cha kwanza kiwake moto. Kingine ndio hicho, kingine ndio hicho, kingine ndio hicho, kingine ndio hicho, kikundi, kikundi, madhabahu za giza, madhabahu za wazazi, madhabahu za kututesa, madhabahu za kuzimu. Lazima mwachilie pesa ujizaza, lazima mwachilie kanisa, lazima mwachilie. Hapa panawaka moto, hapa panawaka, hapa panawaka, hapa panawaka. Mtaachilia hizi nyungu navunja, navunja hii nyungu, hii nyungu nabomoa, hii nyungu navunja, hii nyungu navunja, hii nyungu navunja. Ndio hiyo ingine inabomoka, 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 hiyo inabomoka, inabomoka. Ingieni katika vita, msiangalie tu na macho. Msiruhusu kuwa sehemu kame. Hapa hakuna mtu sehemu kame, hapa hakuna mtu kauka. Kataeni haya mapepo haya ndio yanatutesa. Hawa wachawi ndio wanatesa kanisa, hawa ndio wanafunga watu wasije kwenye Mungu. Ni hawa, ni hawa, wanawaka moto, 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 wanawaka moto. Manabii uongo, chukueni uongo wenu, chukueni magonjwa zenu, chukueni ukimwi wenu, chukueni saratani zenu, chukueni magonjwa ya figo yenu, chukueni maskini wenu, chukueni utasa wenu, chukueni laana yenu. Kuna waka moto, kuna waka moto, hapa panawaka moto, hapa panawaka moto, panawaka moto. Vichwa vyao vinawaka moto, vichwa vyao vinawaka moto. Hizo chupa zao navunja hiyo chupa, naivunja hiyo chupa, navunja hiyo chupa, navunja hiyo nyungu, naivunja, naivunja hizo vioo zao, navunja, ninavunja hizo vioo, hizo vioo zao, hizo ninavunja, navunja vioo zao, navunja, ninavunja, ninavunja, ninakamata, ninakamata vioo za waganga, vioo za wachawi, nakamata, nakamata madawa zao, nakamata miti zao, nakamata ibada zao, nakamata. Pawake moto, pawake moto, kuwake moto, kuwake moto, kuwake moto, kuwake moto. Mtaachilia hii huduma, mtaiachilia leo, mtaachilia hizi viti, mtaachilia ile vitu mligeuza, zile vitu mligeuza. Hey, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, chomeka, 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 chomeka. Regesheni hizo viti, regesheni zote, regesha, regesheni chochote mmeiba kwa nyumba hii, regesheni nyinyi waganga na wachawi, regesheni. Navunja vioo zenu, nazitofanisha leo, navunja, ninazivunja kwa moto, nazivunja vioo zenu, nazivunja, nazivunja hizo vioo, nabomoa leo, navunja, ninavunja hizo vioo, ninavunja, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu.
Come, let us bow before your throne.
We will meet in the golden city in the new Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will stand with the hosts of heaven and cry, holy is the Lamb. We will worship and adore you evermore. Never can the power Our pain and all our tears